Hebu tuambie hilo eneo ni la nani?
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hilo ninavyolitambua kihistoria toka miaka ya hapo nyuma, japo walichelewesha kurudi wao, lakini wana rasilimali zao pale, miti, vitindi na kaburi lipo. Sasa kwa kuwa walikuwa hawafiki kuripoti mapema, kijiji kikaainisha kama ni eneo la kijiji, lakini mimi nazungumza ukweli, sio kweli kama ni eneo la kijiji, ni eneo la kwao, ila kwa sababu nina wajumbe wa kongwe, ninapoanza wenyekiti 2014 na wajumbe wa kongwe wale wanaojirudia rudia ndio wanaong'ang'aniza pale mahala kama ni pa kijiji, na kwa sababu bado wanaendelea kuvuna ile miti, hata kijiji hakifaidi. Kuna baadhi ya watendaji waliostaafu pale wanaendelea kuvuna ile miti kwa kufanyia kazi zao binafsi, lakini tukikaa kwenye halmashauri wanang'ang'aniza kana kwamba ni sehemu ya kijiji, lakini sina uhakika kwa sababu hatuna document yoyote inayoeleza kama ni eneo la kijiji lile toka alipo tuazima huyo mzee Mwanuki.
Sasa wewe umechukua hatua gani kumsaidia huyo mzee?
Mimi nilikuwa nashindwa kumsaidia nikiwa peke yangu, kwa sababu wale wajumbe wa kongwe wote wanasimama na wale watendaji walio staafu kufanya nini?
Ndio. Ndio.
Kufanyia kazi lile eneo. Hususan nikizungumza ukweli, limeuzwa.
Umelifikisha kwa mtendaji wa kata labda?
Huyu bwana kwa kweli alifikia tu kijijini, hakuweza kurudi tena baada ya kuwa ameudhiwa na wajumbe.
Sasa hiyo kama mwenyekiti anakuunga mkono, wala uhitaji mkuu wa mkoa. Huyo huyo mwenyekiti akusaidie pamoja na mtendaji wa kijiji. Sawa? Kama eneo sio lao au jamaa ni sio la kijiji, ni eneo lao hao mabwana, wapeni eneo lao.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Msaidie kata ingilie, wewe una mtendaji wako, jambo hilo liishe.
Nashukuru mkuu wa mkoa. Sasa kuna kuwa na wale wenye wajumbe wakongwe wale ambao wameshakaa pale karibu na wale.
Hakuna cha wajumbe wakongwe au sasa.
Sasa wananitishia.
Wewe ndio mwenyekiti na wewe na mtendaji wako ndio mnaoongoza serikali ya kijiji.
Ndio. Nashukuru.
Mtababaishwa na wajumbe kweli?
Nashukuru kwa kuwa na mtendaji yupo, basi naye angeweza kuongea machache yanayo.
Nendeni mkalishughulikie hilo liishe.
Nashukuru.
Sawa? Likiwashinda mwambieni kata, mtendaji wa kata, mwambie ukweli kwamba jambo hili liko hivi ili wale watu waweze kushughulikiwa pale.
Nashukuru kwa sababu sipendi migogoro mimi ya unyang'anyi na dhuluma kwa watu.
Aya.
Asante.
Mzee
Mkuu, Mheshimiwa, nashukuru sana kwa hilo. Nilijua lingeisha kiurahisi akiwa amenivutavuta. Afisa mtendaji wa kata mama moja kule yuko Ifunda.
yupo hapa.
Nilimuendea kule lakini wao walikuwa hawajui. Nilikuwa naenda kule nikifikiria nifungue kesi mahakamani au namna gani.
Sasa ngoja kwanza. Wewe mwenyekiti, unasikia? Huyu muandikie barua ya hilo jambo na uigonge muhuri kwamba mzee huyu ndio mmiliki wa hilo eneo. Sawa? Na hao wanaosema ni eneo la kijiji, kijiji hakinufaiki na hilo eneo, ijulikane wazi.
Ndio, nashukuru.
Haya. Kwa elini.
Atapewa haki zake.
Mkuu, nashukuru sana kwa kuwa kijiji kile ni duni sana, lakini nikisamee kifungulia mashtaka kilivuna miti ya shilingi 800,000 kwa wananchi, wamesema ameuza shilingi 500,000.
Haya, asante.
Kwa ile swali sikulipendeza, wanajenga zahanati wala ishi. Mimi kwa kweli hatujafurahia kama familia.
Haya.